Ukiwa una hasira, maana utakuwa una tofauti na mlevi alienda kuomba kula kwenye kampeni, hauwezi kushinda. Madebe, nielewe shauri zako.
Kuleta unyonge kwa wanyonge, huu ni unyonge uliopitiliza.
Una maana gani? Ah, sio tunafanyaje wewe, acha ujinga.
Basamira, naomba nisaidie tu pesa nimpeleke mtoto hospitali. Unaona usiku kucha hatujalala, mtoto hali yake mbaya. Unategemea mimi niende wapi? Naomba hela tu nimsaidie.
Nikupe hela kwa ajili ya kumsaidia panya wako, si ndio? Eh? Halafu kitu kingine, wewe huoni kuna tofauti kati yangu mimi na huyo mtoto wako unaongania kwamba mimi nimsaidie? Hatufanani hata kidogo. Kadri anavyozidi kukua naona kabisa hiyo sura sio ya kwangu. Mtoto kwa umenisingizia huyo. Ah, nifanya mimi nakosa la. Huyu mtoto mimi natamani afe leo kesho. Labda nikwambie. Eh, usishangae ndio hivyo. Sasa tambua kitu kimoja. Sina hata shilingi 10 ya kumsaidia mtoto aende hospitali. Alafu siku nyingine unapokuwa unaenda kazini, ukinisimamisha uniambie vitu vya msingi. Sio uje kuniambia habari za paka wako huyo, sijui nimsaidie aende hospitali. Mimi ndio kwa ajili ya kumsaidia huyo. Hebu acha mambo ya kijinga tu.
Kwani mama, hapa tuna baba ama mfano wa baba? Ndio nini sasa alichokufanyia?
Njia sahihi ya kulipiza kisasi ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Epuka kufanya maamuzi ukiwa una hasira, maana utakuwa una tofauti na mlevi alienda kuomba kula kwenye kampeni, hauwezi kushinda. Madebe, nielewe shauri zako.
Kuleta unyonge kwa wanyonge, huu ni unyonge uliopitiliza.
Una maana gani?
Jamani, nani namwaga pombe yangu? Nauliza, nani namwaga pombe yangu? Nauliza. Ah! Baba mkwe. Baba mkwe.
Karibu.
Ah, ngirai kumbe ni mama mkwe.
Eh.
Hey, ni aja. Huyu nani baba mkwe anaenda wapi?
Mimi hata sijui hata ameelekea wapi.
Pia na mke yangu inaendeleaje hiyo hapo kwa mgongo?
Kiukweli hali yake mtoto kila siku zinavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya.
Mimi si nilikwambia kwamba lakini ngirai viatu nikibishi ati. Mimi nilikwambia nimpe dawa rumutani. Rumutani dawa kile ya kitu. Na madawa ingine ingine tu nimchanganyie nimpe. Fasi taipone. Mkakataa mkasema mnapeleka hospitali. Aya, mnapeleka hospitali gani?
Tumpeleke hospitali wapi Masai? Yaani huyu tumempa tu dawa za mitishamba na panado tu basi. Kumtibu nimeshindwa. Na babake kama unavyojua, sasa hivi hathamini watoto wala hathamini chochote katika hii nyumba. Yeye anajua tu mambo ya kutoka na starehe zake. Sasa hivi ana mwanamke nje.
Ulaya.
Hapana, sio Ulaya, hapa hapa. Inafikia hatua anakuja hadi na mwanamke kulala naye ndani.
Sasa mtizamba gani na makati mimi nilikwambia nimpe ile ya kwangu. Mkakataa mnaenda kuchuma chuma tena ingine. Tatizo nyinyi wamama wa sasa hivi mnakuwa mnasahau kabisa. Kabla hujaolewa kufika kwa boma hapa, mnakuwa kila makati semeseji. Unafanyaje mume yangu? Hai mnasaa kula. Haja mna nini? Lakini haja sasa ukisaa kufika kwa boma. Hoya yae. Haoni semeseji hata kumfutafuta umfutafuti. Simu ukipiga anasema halo. Baba fulani. Hela kula inapungua huku. Oh, Hiyo ndio maneno inakutana naye. Sasa akipata ile ya nje, we ile mama ya nje inamaliza, inacheza ile sehemu ambayo wewe unakosea. Ndio maana unaona baba inaenda inapotea huko. Lakini ninasema tu, sijui kama na wewe ilikuwa fanya hiyo.
Lakini Masai, sawa mimi asinijali wala asinithamini. Je, watoto wake?
Nipiga kisasi mzima kiasi ile inakosea mpaka ambaye haijakosea. Hiyo ndo matatizo, sija kaniumisia hii mke, nasubiri kwei, nasubiri kabisa. Na yeye mwenyewe kwani anakwenda wapi?
Mimi sijui hata alipoelekea wapi.
Akikuja hapa mwambie Masai anakuja hapa anasema ana maongezi na wewe. Sawa? Baba mkwe.
Wapi tena? Ah, baba mkwe vipi?
Alama.
Baba mkwe vipi?
Safi baba mkwe.
Upo?
Ah, niko wana.
Niambie.
Ah, nitoka hapa kwa boma yako kwa nyumba nikakuta nikauliza hapa wewe unakwenda wapi? Akasema unakwenda na barabara. Ndio nikasema ngoja niende hivi labda nitaka kuona tu. Ndio sasa tunakutana.
Ni kweli leo mimi sijakuwepo nyumbani, nilitoka, lakini pia hata sasa hivi sielekei nyumbani.
Unakwenda wapi?
Mihangaiko tu mishemishe, si unajua mjini hapa.
Msemse. Sasa mwanamke analalamika pale kwa nyumba. Inasema kwamba we mbaya zaidi unakuja na mwanamke mwingine unaingia naye kwa boma mle pale ndani.
Pia haja kudanganya, ni kweli mimi namfanyia hivyo, na sababu ya kumfanyia hivyo bwana, nikwambie baba mkwe, mimi yule nimeshamchoka. Wewe rafiki yangu, yani yule simtaki kabisa. Shida yeye ni mbishi, mng'ang'anizi, yani kile nilichokufanya vingi sana yule mwanamke haelewi. Sasa mimi nilichoamua sasa hivi, ngoja nifanye ninachokifikiria, yani ndo kama hivyo naleta wanawake nini, yeye mwenyewe atadai talaka, ataondoka. Kwa sababu mwanamke asikiki, haambiliki. Kwa hiyo ndo maana mimi naleta hadi wanawake ndani. Yakimshinda mwenyewe ataaga, ataondoka.
Mwanamke anaweza akawa imesumbua wewe na unaamua kweli kufanya hiyo maneno ili yeye kimbie. Lakini kumbuka ile mtoto ile kidogo ile haina hata makosa. Ile ni ya kulinda, sababu huwezi kujua inaweza ikakuja baadaye ikakuja kuwa ikakuwa Wema Sepetu ama ikakuwa Nandi ama ikawa Zuchu maabandandanda. Sasa wewe hapo ndio utaanza mwenyewe, unabeba simu hivi, unajificha kwa kichaka tu, maisha inakuwa mbaya, unaanza kubeba simu, halo, ni mimi hapa, ni baba yako. Inasema pale tabala nanu, wewe baba ya nani? Inakata simu kwa sababu wewe unaitupa hii mtoto ikiwa bado kidogo, baadaye itakuja kuwa ni mbaya kwako. Na hii tunasema wewe unasema unachoka ile mwanamke, huwezi kujua kama ni wewe yenyewe ndio inakuchoka ama wewe unaichoka. Unajua hiyo?
Nisizunguluke tu kwamba kichwa changu ndo serikali yangu. Mimi yule mtoto simtaki na pale na mpango wa kuwatimua wote. Nani?
Sijui mimi nitupa tu mawe. Sijui mawe inamkuta nani, na inasema sema tu.
Sasa tuheshimiane.
Inanitoka toka.
Alafu kingine, kama wewe unampenda yule mwanamke mchukue na watoto wachukue, kaa nao wewe bwana rafiki. Mimi masuala ya kunifuatilia kwenye familia yangu sipendi.
Yaani vile ambayo unavaa na maneno ambayo unatoa hapa sasa hivi ni vitu mbili tofauti.
Sawa, hiyo haikuhusu. Kwa hiyo kama unampenda yule mwanamke na mtoto, wewe njoo nyumbani wachukue ukaishi nao.
Ndio.
Acha kunifuatilia.
Naona maneno ati. Taifa Stars ye.
Saidia watu wengi. Wewe ngoja tumkande kande hapo, atapata nafuu.
Nashukuru jirani yangu, maana umekuwa mtu wa kwanza sana kunipa msaada.
Usijali jirani yangu. Mimi naamini dawa itamsaidia kabisa. Yaani wanaume. Wanaume jamani, hapana. Yaani mtoto ana moto hivi lakini mwanaume unakuwa hujali. Sitaki hata kujua mtoto wake kashindaje. Mimi hapana. Yaani mimi mwanaume kama huyu namvizia amelala. Namtandika jiwe la kichwa.
Nyuma mimi hajali kabisa kuhusu mtoto, yaani hafikirii.
Shoga yangu.
Wewe mwanamke, chakula humu ndani kiko wapi?
Mume wangu umeondoka hukuniachia hata shilingi 100. Sikuwa na pesa ya kukupikia.
Unatafuta toto, mchukue na huyu mpeleke, waambie mtoto huyu hapa. Mchukue mpeleke, tunaona unatafuta toto, mchukue mpeleke huyu.
Wewe mwanaume ni chizi wewe, alafu mwana mbaya, muda wowote Mwenyezi Mungu anaweza akafanya lake. Wewe unathamini wanawake wa nje, alafu unabeba kabisa nguo eti nenda kwa wanawake wengine.
Sasa huyu mtoto Mungu akifanya lako wewe inakuhusu nini?
Wewe baba akili zako sio nzuri wewe.
Mungu akifanya lako wewe inakuhusu nini? Mtoto wako? Mwenye mtoto ongei kazi wewe unabata bata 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 inakuhusu nini?
Nisikilize nikwambie.
Nikusikize nini kwa mazako huko?
Na wewe ungekuwa kama mume wangu wewe, ningekufanyia kitu ambacho dunia nzima ingeshangaa.
Na wewe huwezi kupata umekaa mimi mpaka unakufa wewe Taila wewe.
Mwangalie kwege mkubwa hayawani wewe. Hivi mwanaume wako ana matatizo gani huyu? Huyo ndiye anayemloga mtoto huyu. Haki ya Mungu nakwambia mwanaume mchawi. Wewe utakuja kuniambia mumeo mchawi, sio bure. Huwezi kukaa na roho ngumu kiasi hiki. Yaani unaacha mtoto anaumwa akiwa na hali mbaya, afu wewe unaaga kabisa na aibu huone eti naenda kwa mke mwingine.
Ushazoea. Ila anachofikiria, hebu angalia hali ya mtoto wangu.
Umezoea?
Alafu na yeye anaondoka. Ukiangalia hii nyumba ya
Ile ya familia yetu. Unbelievable, unbelievable. Mimi ni mwanaume lazima nipambane.
unaona usiku kucha tujalala, mtoto hali yake mbaya. Unategemea mimi niende wapi? Naomba hela tu nimsaidie.
Nikupe hela kwa ajili ya kumsaidia panya wako, si ndio? Eh? Halafu kitu kingine, wewe huoni kuna tofauti kati yangu mimi na huyo mtoto wako unaongania kwamba mimi nimsaidie? Hatufanani hata kidogo. Kadri anavyozidi kukua naona kabisa hiyo sura sio ya kwangu. Mtoto kwa amenisingizia huyo. Ah, nifanya mimi nakosa la. Huyu mtoto mimi natamani afe leo kesho. Labda nikwambie. Usishangae ndio hivyo. Sasa tambua kitu kimoja. Sina hata shilingi 10 ya kumsaidia mtoto aende hospitali. Alafu siku nyingine napokuwa naenda kazini, ukinisimamisha uniambie vitu vya msingi. Sio uje kuniambia habari za paka wako huyo, sijui nimsaidie aende hospitali. Mimi ndio kwa ajili ya kumsaidia huyo. Hebu acha mambo ya kijinga.
Mume wangu, Tambua mimi ni mkeo tena wa ndoa. Hupaswi kunifanyia hayo unaonifanyia. Hebu angalia watoto watakufikiriaje. Unajizalilisha mume wangu. Huyu ni kimada tu, hawezi kukusaidia chochote katika maisha yako.
Sikiliza nikwambie mwanamke, sawa? Huyu unayemuita kimada hivi punde atakuwa mke wangu wa ndoa. Wewe. Alikupa izini ya kumsukumiza ni nani? Aisee, nitakuja nikupige nikupasue ubongo wako wewe, umeelewa? Nitakupiga. Nadhani unanijua, sio? Sasa endelea bwege. Huyu ni kama mboni ya jicho langu, sitaki aguswe na mtu yoyote. Mtu yoyote atakayemgusa au nitamjegeja, nitakupasua pasua.
Hivi una mpango gani na huyu mtoto? Toka juzi hali yake inazidi kuwa mbaya. Kila siku hali inazidi mume wangu. Hebu naomba nisaidie nimpeleke hospitali.
Sitaki tena uniambie habari za hospitali za huyu mtoto. Umeelewa? Hiyo mwanzo na mwisho. Sasa wewe rudia tena uone.
Basi naomba msie huyu na shule. Aende shule. Ni watoto wako hawa.
Kwa hiyo wewe unavyoona mimi na wewe tunafanana. Yaani unakaa kirahisi kabisa unasema mimi nimsaidie huyu mtoto. Tambua mtoto mimi sio mtoto wangu. Kwanza sifanani naye jinsi tulivyo, hatufanani hata kidogo. Kwa hiyo mwambie akamtafute babake kokote alipo ndo ampe hela ya shule, sio mimi.
Hivi mimi naishi na mwanaume wa design ipi? Mwanaume ambaye hajali hata kizazi chake. Hathamini.
Mpaka dakika yetu tumeshapoteza. Yaani sijui kaelekea hivi au kaelekea hivi.
Hata mimi hii mwanamke sijui itakuwa ama sijui itakuwa inaenda huku.
Nani? Baba mkwe.
Ni wa mkwe.
Jirani.
Mkwe.
Nimesikia mtoto wangu amegongwa, sijui amegongwa sehemu gani na mke wangu sijamuona pia wako hapa. Atakuwa sijui ameelekea huko kwa.
Inagongwa mlini. Sisi tunatafuta kuanzia huku tunaenda huku tuna.
Kwa hiyo we baba unamtafuta ili ukawachome nyama ule au?
Kufanya vingi sana yule mwanamke haelewi. Sasa mimi nilichoamua sasa hivi, ngoja nifanye ninachokifikiria. Yaani ndo kama hivyo naleta wanawake nini, yeye mwenyewe atadai talaka ataondoka. Kwa sababu mwanamke asikiki aambiliki. Kwa hiyo ndo maana mimi naleta hadi wanawake ndani. Yakimshinda mwenyewe ataaga ataondoka.
Mwanamke anaweza akawa imesumbua wewe. Na unaamua kweli kufanya hiyo maneno ili yeye kimbie. Lakini kumbuka ile mtoto ile kidogo ile. Haina hata makosa. Ile ni ya kulinda sababu huwezi kujua inaweza ikakuja baadaye ikakuja kuwa ikakuwa Wema Sepetu ama ikakuwa Nandi ama ikawa Zuchu maabandandanda. Sasa wewe hapo ndio utaanza mwenyewe. Unabeba simu hivi. Unajificha kwa kichaka tu, maisha inakuwa mbaya. Unaanza kubeba simu. Halo, ni mimi hapa ni baba yako. Inasema pale tabala nanu, wewe baba ya nani? Inakata simu kwa sababu wewe unaitupa hii mtoto ikiwa mbaya.
Mbona anataka kumkanyaga mtoto? Yaani hata huruma hana. Mume wako karogwa au nini? Jamani, kwa nini wanaume wana roho?
Yaani wewe mwanamke sasa hizi nguo nimezileta kuanzia jana nilikwambia zifue mpaka leo hujazifua, si ndio? Kwa hiyo unataka mimi ndo niache kazi zangu nije kuzifua hizi nguo? Sasa wewe si unajua kulea watoto? Unajua kuuguza, endelea kuuguza. Mimi naenda kwa wanawake wanaothamini thamani ya mwanaume. Mwanamke ambaye atakubali kunifulia mimi nionekane smart mbele za watu. Sio wewe mshenzi mchafu wewe. Mtoto aliguza litoto tu baada ya kunisikiza mimi wako nataka yule aliendekeza litoto. Mshenzi wewe.
Hivi wewe mwanaume una matatizo gani wewe?
Na wewe matatizo gani wewe inakuhusu nini?
Hivi unajua kama kuna wanaume wenzio sasa hivi wanatafuta watoto mpaka leo hawapati. Hata watoto wa kusingizia. Wewe unawapata watoto unawachezea.
Wanaume watafuta watoto mchukue na huyu mpeleke, waambie mtoto huyu hapa. Mchukue mpeleke. Si wanaume watafuta watoto, mchukue mpeleke huyo.
Wewe mwanaume ni chizi wewe, alafu mwana mbaya, muda wowote Mwenyezi Mungu anaweza akafanya lake. Wewe unathamini wanawake wa nje, alafu unabeba kabisa nguo eti nenda kwa wanawake wengine.
Sasa huyu mtoto Mungu akifanya lako wewe inakuhusu nini?
Wewe baba akili zako sio nzuri wewe.
Mungu akifanya lako wewe inakuhusu nini? Mtoto wako. Mwenye mtoto ongei kazi wewe unabata bata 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 inakuhusu nini?
Nisikilize nikwambie.
Nikusikiza nini kwa mazako huko?
Na wewe ungekuwa kama mume wangu wewe, ningekufanyia kitu ambacho dunia nzima ingeshangaa.
Na wewe huwezi kupata umekaa mimi mpaka unakufa wewe Taila wewe.
Mwangalie kwege mkubwa hayawani wewe. Hivi mwanaume wako ana matatizo gani huyu? Huyo ndiye anayemloga mtoto huyu. Haki ya Mungu nakwambia mwanaume mchawi. Wewe utakuja kuniambia mumeo mchawi, sio bure. Huwezi kukaa na roho ngumu kiasi hiki. Yaani unaacha mtoto anaumwa akiwa na hali mbaya, afu wewe unaaga kabisa na aibu huone eti naenda kwa mke mwingine.
Nishazoea. Ila anachofikiria, hebu angalia hali ya mtoto wangu.
Umezoea?
Alafu na yeye anaondoka. Ukiangalia hii nyumba ya watu, vipi kuhusu kodi?
Usijali shoga yangu, nitakusaidia. Hebu nyamaza kulia.
Sawa, utanisaidia msaada mdogo kidogo. Kuna mahitaji mengine makubwa mimi nayahitaji.
Mazima kwa yule mwanamke, yani amenikwaza, amenikera sana. Huwezi amini, anamuelekeza sana mtoto wake kushinda mimi, alafu hajui maana ya mahaba, hajui kuniendo. Kwa hiyo nimeamua nije kwa mpenzi wangu ili mbona kama una wasiwasi vipi? Kuna nini?
Hamna tatizo. Sasa kwa nini unakuja bila kunipigia simu?
Yaani mage mimi nije hapa nipige simu kwa mpenzi wangu kweli?
Lakini mkunitaarifu kwamba unakuja.
Na mimi hapa sasa hivi kila kitu ndio maana nitakileta hapa na mpango utaona kwa kuchukua na vitu vyangu vyote nivihamishie hapa. Sawa mke wangu?
Ha? Kuja kuishi hapa?
Mazima. Hey, yani kama nilivyokuambia sitaki kuchelewa. Yaani nikishamia hapa na maana hapa nataka ndani ya siku 3 barua ndoa. Kama unakuja hapa wewe. Kwa nini wewe umekaa ndani peke yangu?
Wewe.
Ah, kuna mgeni.
Alikuwa anaulizia njia ya kwenda.
Wewe mwacha ujinga wewe. Anaulizia njia nani?
Brother, unaulizia njia kwenda wapi?
Wewe ya kuhusu sawa eh? Huyu na kuheshimu.
Ah, wewe kaka muogope Mungu.
Mage nitakupiga. Unaelewa? Mimi nani yako?
Wewe kaka, si ulikuwa unaulizia njia ya kwenda kwa mzee Shabani?
Bado nitakupiga. Yaani Mage kweli unanikataa mimi mpenzi wako ambaye nimejitoa 100%, nimekupa kila kitu unachokihitaji kwa sababu ya huyu mpuzi.
Sikia Mage. Okay, Mage. Mimi siwezi kubishana na watu kama Kevin. Sasa Mage, mimi siwezi kushiriki na utakuwa muone mpenzi wako hapo.
No, baby, nisikilize mimi. Si unaniamini, nisikilize mimi.
Mwache aende Mage, mimi nakupenda.
Aende wapi? Aende wapi? Kwanza wewe umetoka huko ulikotoka, mimi unakuja kuniita mpenzi wako. Kutoka lini mimi na wewe tukawa na mapenzi?
Mage unijui mimi?
Mimi na wewe tushawahi kuonana wapi? Lini na saa ngapi? Unanijua wewe? Wewe una uwezo wa kumiliki mwanamke mzuri kama mimi?
Brother, mimi mwanaume mwenzako. Mwanaume mwenzako, naomba uondoke na mpenzi wangu.
Okay, Mage, mimi naenda.
Baby, tulia, naomba tulie. Kaka, naomba ondoke.
Umeona?
Ondoka.
Hataki mimi niende bro.
Ondoke.
Niachie mpenzi wangu brother. Please nakuomba, nampenda brother.
Kaka, ondoka. Nimesema ondoka. Muone mimi hivi ukiniangalia mimi juu hadi chini naweza kuwa na mwanaume kama wewe? Nikupeleke wapi wewe?
Nakushangaa.
Ondoka. Safiri, ondoka.
Sawa brother, mimi naenda. Lakini tambua mimi mwanaume mwenzako, hicho unachonifanyia naumia sana. Alafu tambua binti mimi nampenda sana, nimemfanyia vitu kibao kwa sababu ya mapenzi yake. Nimeisaliti familia yangu kwa sababu yake yeye.
Umenifanyia nini? Umenifanyia nini? Na kusaliti familia yako si kwa sababu ya upumbavu wako na ujinga wako. Mimi na wewe tunajuana. Nenda. Nenda nisije nikakuitia mwizi hapa.
Mimi
Au unataka niite majirani mwizi?
naenda. Bye.
Nenda. Ondoka.
Wewe brother, naomba tuheshimiane sana. Na mimi na wewe pia. Utakuja tu nyumbani hapa. Utakuja kufanya kitu kibaya mbele ya mpenzi wako.
Jamani majirani mwizi.
Sawa.
Wewe mwanaume na akili zako kweli timamu, utataja familia yako sababu.
Shangaa.
Kila mtu sasa hivi ana wake.
Kwenda.
Yaani wewe ulikuwa emergency.
Leo ndo umejua thamani ya Mama Samira wewe.
Yuko wapi Samira?
Samira.